Kuna mtu wa kwanza kabisa ameipata hii taarifa kutoka kwako. Jinsi ambavyo mnapata watu wa kushiriki, utaratibu ukoje ili kuweza kuwapata vijana ambao wanaweza wakashiriki?
Kwanza kushiriki kuna namna nyingi. Kwanza huwa kuna matangazo ambayo yanatoka kwamba jamani, kuna mashindano yanatakiwa kufanyika tarehe fulani hadi tarehe fulani. Na tunatoa muda pale wa wachezaji kujisajili katika platform maalum. Mara baada ya kujisajili, majina yale yanaingia kwenye mchakato mwingine kuchujwa, ndipo yanakuja yanafanyika mashindano.
Mna official kabisa account au website?
Tunayo website pia ya shirikisho.
Wanawapataje kwa mfano?
Nafikiri tutakupa hapo kipeperushi ambacho kina watu watatupata hapo.
Sawa sawa. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kimekaa katika mpangilio wake.
Of course mtegemee mambo makubwa sana, na tunashukuru sana kwa sababu pia pamoja na hivi wadau wengi wanaendelea kutufuata kama unavyoona Bwana Mofuli ambayo kupitia founder wake Bwana Eric Mashayo ni miongoni mwa watu ambao wanatukimbilia kuja kwa ajili ya, kama unavyoona wenyewe, moja na vision yao wanasema ni kuweka viwango katika michezo pia. Wana mambo mengi wanafanya, lakini sasa hivi wamekuja katika michezo kwa ajili ya kutuwekea standards ambazo zitakuwa za excellence zile. Kwa hiyo tunawashukuru sana bwana wakina Mofuli, na kama wadau wengine pia wapo, tunawakaribisha ili waje tutembee wote kwa pamoja na hatimaye tuufanye mchezo wetu uwe rasmi, watu wapate fedha kupitia mchezo huu na networks ziwe build kupitia hili jambo ambalo linaendelea.
Sawa, kabla ya kuelekea kwa watu ambao wanacheza hapa kwenye hili shindano la mchezo wa draft, kuna watu ambao wanabato katika hawa ambao wapo hapa?
Kwa maana ya ushindani.
Ushindani, yani kwamba hawa wamekuja hapa licha ya kuwa wametoka maeneo, lakini nao wamekuja kushiriki kwa sababu wana bato pia wacheze.
Okay, sawa. Kwa leo hapa hakuna wachezaji ambao wamekuja kwa maana baada ya mechi hiyo watakuwa na battle kwa maana ya one, yani ile tunaita man to man sisi tunaita. Yani one against one kama wanacheza. Leo ni mashindano tu, lakini ndani ya mashindano haya kuna watu wachezaji ambao wana ushindani ambao wapo wengi. Kwa mfano kama hapo kuna mechi imetoka kuisha hapo kati ya Ali White pamoja na Dogo Paulo ambaye tumezoea kumuita Misso Misondo, mwenyewe kwa ana style yake kuvaa makoti anapokuwa kwenye mechi kubwa. Imetoka kuisha hapo mechi, ni mechi ambayo ilikuwa ina ushindani pia. Lakini mbele hapo kuna mechi tutazitarajia ambayo itakuwa mechi kati ya Dogo Ali na Mayai, akina Dogo Ali na akina Dogo Jafari. Hizo ni mechi ngumu ambazo pia nazo ni kama mechi za ushindani, wenyewe huwa wanakamiana sana kukutana.
Kuna pia ambazo zimeongezwa au zipo zile zile?
Sheria ni zile zile. Sheria ni zile zile ambazo zipo katika kwa mujibu wa kanuni na utaratibu ambazo tumezisajili BMT, na ndio hizo zinazoendelea kuzitumia mpaka leo.
One touch tunaondoka.
One touch kama kawaida. Kuna sasa siku hizi sio one touch tena, tuna kitu kinaitwa point touch. Kuna maboresho kwenye one touch. Yaani zamani ilikuwa mpaka ushike. Kwamba ukishika ndo one touch. Siku hizi ni point touch. Hesabu zinapigiwa nje. Huu mchezo ni mchezo wa kupiga hesabu. Unapiga hesabu nje, mikono iko huku. Ukienda unatakiwa ukacheze. Yaani ukienda ukirudi kete kabisa nakwambia kete hii iende.
Hamna kulisia.
Hamna kulishia. Ndio kunaita point touch.
Naona kabisa kuna saa pembeni hapo inahesabu.
Yeah, of course kuna saa pembeni pia, ile ni kabisa ambaye anahesabu muda pia, kwa sababu lazima ucheze kwa muda. Wanasema mtihani unafanywa na muda.
Sawa sawa. Kwa una range pia au dakika ngapi inahitajika iwe tayari?
Mchezaji anatakiwa acheze kete yake ndani ya dakika moja ambayo ni sekunde 60. Sekunde 60 anatakiwa awe ameshacheza kete, amepiga hesabu, amefikiria na amepata kete ya kucheza. Asipocheza ndani ya sekunde 60 anapewa sekunde 10 za kuhesabiwa, 1, 2 mpaka 10. Zikifika 10 hajacheza, ushindi anapewa mpinzani wake.
Ni ushindi au kukata point?
Na ni ushindi.
Ushindi kabisa.
Ushindi kabisa, kwa sababu kama usipocheza, kama ingekuwa kwamba usipocheza mnakatwa tu point, maana sasa mtu atakuwa hachezi, anasubiria. Kwa hiyo unakuwa ni ushindi kwa mpinzani wako. Hata kama wewe ndio unashambulia, bado ushindi anapewa mpinzani.
Au vipi? Mimi nataka tupime hapa. Kuna kamisa hapa anaweza kaja.
Yupo.
Au vipi?
Bwana, kama unataka tuashe, karibu ndugu yangu.
Sawa sawa.
Bwana.
Bwana. Sawa bwana, mimi niko vizuri kidogo.
Ndio.
Unajua mikoani huko kuna watu ambao wanacheza kwa kwenda, ikifika hatua labda upo hapa mtu anaweza akala kwa kurudi nyuma. Unaipata ile. Kuna watu
Sawa, ni French. Hizo ni category za mchezo huu. Mchezo huu una variations nyingi. Kuna variations za British, kuna French, kuna Brazilian, kuna Russian. Zipo model nyingi ambazo zinachezwa. Hizo zinaitwa variations. Sasa sisi kwa Tanzania tuna watu variations ambazo tunazo ni za namna mbili. Tuna ambao ni ya French ambao ndio unaweza ukala kwenda mbele na ukala kwa kurudi nyuma, lakini tuna British ambao ndio ya kula kwa kwenda mbele peke yake.
Hiyo mshindani anayekuja kucheza hapa anaweza kaamua au nyewe ndio mnampangia?
Kwenye mashindano huwa kuna tayari kuna kanuni zinazo kwamba tunaenda kucheza kwenye mashindano fulani kwa variation fulani. Kwa hiyo tunaenda kucheza kwenye mashindano kwa kanuni za British au kanuni za French. Kwa Kwa hiyo inakuwa ni mwanzo kabisa. Lakini pia Tanzania hii mikoa imegawanyika. Kuna mikoa ambayo inacheza sana British na kuna mikoa inacheza sana French. Hasa mikoa ya ukanda wa kanda ya ziwa kule ndo wanacheza sana hiyo French ambayo kwenda mbele na kurudi nyuma. Lakini mikoa hii ya ukanda huu huku wengi wanacheza British. Lakini zote zinasimamiwa na chama cha mchezo wa draft Tanzania.
Zote kuna mtu anaweza akitaka bwana, mimi nimezoea kucheza hivi, analetewa mwenzie ambaye anaweza kucheza hivi.
Yeah, of course. Ndio kama nilivyosema, nategemea mashindano ambayo yanachezwa ni mwanzo kwamba yametangazwa ni mashindano ya namna gani. Yametangazwa mashindano haya ni kwa variation ya British au ya French.
Sasa neno la mwisho kwa mtu ambaye anakutazama kama mwenyekiti, kuwaambia kuhusiana na huu mchezo.
Ndugu zangu mnaonitazama, kwanza tunashukuru sana kwa namna ambavyo Rushuli leo hii wametutembelea na Mofuli kwa ajili ya kuja kwenye mashindano ya Pasuka. Lakini pia niseme tu wazi kwamba huu mchezo ni mchezo ambao unatumia sana akili, unataka kumbukumbu na kupiga, kucalculate moves, kupiga mahesabu. Mdau unaniangalia leo hii kwenye TV, karibu sana. Pia usimzuie kijana wako mtoto kumzuia kuja kwenye mchezo akiamini kwamba labda ni mchezo ambao watu walokosa kazi. Hapana, huu ni mchezo ambao uko rasmi, tumeshasajiliwa BMT, na kwa sasa hivi kuna fursa nyingi ambazo zinajitokeza ikiwemo ajira, kwa sababu kuna mashindano mbalimbali yanawekwa, zawadi nyingi zinawekwa, kufikia zingine zinakwenda mpaka milioni 5, milioni 6. Lakini pia kuna mbali na masuala ya zawadi, lakini mchezo ambao unatukutanisha, unatufanya tunakutana, tunapeana fursa, connections na mambo mbalimbali, tunafahamiana. Zipo faida nyingi ambazo kwa muda pengine zinaweza zisitosheleze kueleza, lakini ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye mchezo wetu wa drafti. Karibu sana. Huku kuna mengi ambayo mengine muda hautoshi kuyaeleza.